Ambazo ni tunu hizi hizi amezipigania katika ubinadamu wake. Ndio Paulo anamwambia Kornelio, katika hilo Mungu hana upendeleo. Anasema nimeamini. Kornelio ametenda mema mengi, lakini alitaka kunyanyaswa na kutengwa hata kupata huduma ya dini kwa sababu alikuwa si Myahudi. Mwenyezi Mungu kwa nguvu anamfikia Petro, anamwambia nenda, nenda kwa yule. Anakataa mpaka anamwambia hata Mwenyezi Mungu sili vilivyo najisi. Anamuona binadamu mwenzake ni najisi, lakini Mungu anamuonyesha humo kuna tunu. Anakwenda anashuhudia yale yaliyotendeka kwa Wayahudi ndiyo yaliyo kwa huyu mtu wa mataifa. Ndipo anasema hakika sasa naamini kwamba Mungu hana upendeleo. Na anarudi sasa kusema yako ambayo ni ya msingi kwa Wayahudi wala kwa Wayunani ni imani. Na imani inajidhihirisha katika hayo. Yakobo anatuambia ni lazima ingie katika matendo, la sivyo imani imekufa. Tuko hapa ndugu zangu, pamoja na marehemu wetu wengi ambao tunao. Kwa namna ya pekee leo mbele yetu yuko mpendwa wetu John Joseph Pombe Magufuli. Tunamwombea huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ndiyo lililo mbele yetu. Lakini huruma hiyo ni nafasi vile vile ya kukiri na kuwa mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ametutendea haya. Na katika hilo tuingie katika sala zetu. Hii si swala sasa la kwamba tuanze sasa kuandika mabango alitenda na kile. Ndani ya nafsi zetu unamwambia Mungu nini? Haifuti ukweli kwamba katika ubinadamu wake ameishi vile vile akipambana na ubinadamu ambao ni dhaifu tangu anguko la wazazi wetu wa kwanza. Lakini sisi tunapomwombea huruma tunawakilisha leo kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo sisi tunakiri ametenda. Moja, amekuwa kiongozi wetu, ametuongoza na ameliongoza taifa hili mpaka umauti wake. Ametuongoza. Katika uongozi huo ndani hamna heri hata moja tuliona. Hizi heri za Kristo, hizi heri za Kristo hakuonyesha. Tuwakilishe hiyo kwa Mungu. Na yale ambayo katika udhaifu wetu tunajipima na kusema pengine alikuwa ni kama sisi, tunamwombea toba. Je, ni lazima awe toharani? Si lazima. Wengine tunadhani tutasali mpaka atakapotoka toharani. Tutasali hata akiwa mbinguni. Na tunafundishwa kama amekwisha euliwa, kama yuko mbele ya Mungu na anafurahia matunda ya mahangaiko aliyoyapata katika utumishi wake, imani yake na ubinadamu wake, hazipotei sala zetu. Kwa hiyo kusanyiko hili si kwamba ni la bure. Anasema sala hizo zinaturudia sisi wenye matatizo makubwa na mahangaiko makubwa na mahitaji. Tunahitaji baraka, tunahitaji nguvu, tunahitaji mwelekezo wa Mungu katika kuishi maisha yetu. Kwa hiyo nafasi ya sala hizi zote kurudi ipo. Na kama si kwako, Endelea kusali kwa aliye mdhambi mkubwa kama mimi. Tafaidika na sala hizo. Hii ndiyo sababu ya kuombea marehemu wetu. Na ndio maana tunaombea hata watu waliokwisha maliza